Watu wote waliokuja kutushiriki nyumbani.
Twari hano wa munsi nyine ubu twari twatakaje ya nshuti yacu.
Tulikuwa hapa siku ya kilio cha rafiki yetu.
Ngere mu rugo aba aribwo menya amakuru, ariko barayambwira banga ko mbwira abana.
Nilipofika nyumbani wakaniarifu habari za mama yangu, lakini wakaniambia nisiambie watoto.
Nanga kubabwira ndabireka, ariko baza kubimenya kubera abantu benshi bahise bahagera bararira cyane bituma babimenya.
Basi. Ngalawa nimewaficha, lakini watu wamejua tu kwa sababu watu walianza kuja nyumbani kwa kilio wakajua.
Abakuru bose bo mu muryango ntibari bahari, benshi bari i Kigali, mu Rwanda, ahandi hose.
Watu wote wakubwa wa jamaa yetu hawakuwepo, wamoja walikuwa nafasi tofauti.
Bisa nkaho ari nje wari mukuru.
Basi ikawa ikaonekana ni mimi mtu mkubwa ambao napatikana nyumbani,
nubwo bagiye baza iminsi itandukanye,
angalau walikuja siku tofauti,
ariko baje nyuma y'uko ibintu byabaye.
Lakini wamekuja baada ya habari.
Rero kuba mwarabyitabiriye mukaza hariya hantu mukadufasha kubera ko tukiri batoya,
Kwa hiyo kwa sababu mmeisikia habari na mkakimbia kutushiriki tukiwa wadogo,
twarabishimye cyane nuko ntacyo twabaha.
Kweli tumeguswa na tunashukuru sana, ingalau hatuna jambo la kuwapa.
Ndatinda ndatangira mvuga ku buzima bwiwe naje.
Pasipo kukawa, nitasema tu kwa maisha yake.
Mu buzima busanzwe mama yari umuntu ucishije make nk'uko bari kubivuga bose.
Kwa maisha ya kawaida, mama yetu alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana.
Noneho hari byinshi umuntu abantu bazavuga bakagira ngo ni ibindi bindi, ariko je singira n'ikintu cyo kubesha cyane.
Kuna mambo ambayo watu wanazoea kuzungumza kwa kuzidisha, lakini kawaida yangu sikuwagi na mambo ya kusema uongo.
Mama yatureze neza kuva bamushatse.
Mama ametulea vizuri tangu kufika nyumbani,
Aratubyara aturera neza nk'uko umubyeyi arazarira abana neza.
Akatuzaa na kutulea kama mzazi mzuri.
Turishima cyane, nta munsi n'umwe twigeze tugirana umubabaro na mama.
Tukawa wenye furaha, hatukuwahi kupata huzuni pamoja na mama yetu.
Yaradukunze adutoza Imana.
Ametupenda na kutufunza kumpenda Mungu.
Kuva tukiri batoya, ngira ngo abo muri Source nibo babimenya.
Tangu utotoni, najua watu wa Source du Salut ni mashahidi.
Aba bantu bo mu muryango wacu twitabiriye Sunday school cyane.
Watu wa jamaa yangu tulikuwa tukishiriki Sunday school sana.
Ndibuka kuko nta munsi n'umwe
Nakumbuka hakujawahi kuwa hata siku moja,
n'imvura yaguye, muzi amatope aba hariya mu Ruziba,
hata mvua inyeshe kwa hali ya kata yetu huko mnayojua,
nta munsi mama yigeze avuga ngo abana nibareke kugenda kubera imvura.
Hakuna siku ambayo mama yetu amewahi kusema watoto wasiende kwa sababu ya mvua.
Hari igihe yaduherezaga amaparapluie, akaduhereza n'inkweto z'amatope kugira ngo tubagezeyo.
Alikuwa akitupa viatu vya matope na hata miamvuli ili twende.
No kugira ngo twebwe twegere ikanisa nk'uko pasiteri yabivuze,
Na ili sisi tukaribie kanisa kama gisi mpastori amesema,
ni mama wabiduteye.
Yote ni kazi ya mama yetu.
Yadutoje Imana muri make.
Ametufunza Mungu kwa maneno machache,
Ikindi adutoza kuririmba, kuko ariyo yari impano yiwe.
na akatufunza kuimba, Kwa sababu ilikuwa ni karama yake.
Yahoze aririmba kuva akiri umukobwa,
Alikuwa akiimba bado binti,
kugeza na n'ubu twari turirimbana.
Tangu mpaka leo anafariki tukiwa tunaimba naye.
Yari amaze gusa gukura, yari présidente w'ikorari yacu.
Alikuwa tayari ameanza kukomaa akiwa kiongozi wa kwaya,
Joyeuse ari conductrice,
na mtoto wake alikuwa anaongoza nyimbo,
Abandi twari abaririmbyi basanzwe.
Na wengine tulikuwa waimbaji wa kawaida.
Ariko n'abakondikitere barabizi bose, n'igihe cyose twaririmbaga,
Hata na viongozi wa nyimbo wanajua kila wakati tulikuwa tukiimba,
hari byinshi yabakosoragaho.
Kulikuwa mengi alikuwa anakosoa.
No mu nzu mu rugo, hari igihe twicaraga tukaririmba kubera ko abana bato bose bakunda kuririmba.
Hata nyumbani, Wakati mmoja tulikuwa tunaimba kwa sababu hata watoto wadogo wanaimba.
Ahari abantu bakeka yuko uyu ari wowe udukosora,
Watu wanadhani huyu ambaye anaongoza nyimbo anaweza kutukosoa,
ariko mama niwe wabikoraga.
Lakini ni mama yetu alikuwa anafanya hivyo.
Icya kabiri,
Pili,
ndavuga ku mibanire yiwe nanje jenyine.
Tasema kwa maisha yangu naye kiupekee.
Sinzi niba ari ryo jambo nokoresha,
Sijui kama nilitumikisha neno hilo,
ariko mama
lakini mama yangu
yari nka mushiki wanje.
Niseme upande mwingine alikuwa kama dada yangu.
Aho nageraga hose nuko bamubazaga bakamubaza se uyu n'umusaza wawe.
Kila tulikuwa tukitembea naye walikuwa wakimuuliza, huyu ni kaka yako?
Twari inshuti ku buryo ntomenye uko nobibabwira.
Tulikuwa rafiki kwa hali ambayo sitoweza kuieleza,
Ku buryo no mu muryango aba bose n'abataba mu rugo bari bazi ko ari nje akunda cyane mu nzu.
Mpaka hata kwa jamaa hawa na wengine ambapo hawako walikuwa wanadhani ananipenda mimi sana zaidi ya wengine.
Murebe uku papa acisha make.
Mnaona kwa hali ya unyenyekevu ya baba yangu,
Ariko nawe yageze aho abimbwira.
Mpaka naye amefika wakati mmoja akaniambia hayo.
Rero kubera ukuntu abantu babivugaga cyane bituma na mama nkunda cyane.
Kwa sababu ya gisi watu walikuwa wanayasema sana, ikamfanya hata mama yangu anipende sana.
Yahishiraga amakosa yanjye menshi.
Alikuwa akiyaficha makosa yangu mengi,
Kandi yari inshuti ku buryo ntobivuga.
Alikuwa rafiki kwa hali ya isiyokuwa ya kawaida.
Ejo bundi nyine agiye gupfa,
Basi hapo siku za usoni karibu kufa,
une semaine avant,
wiki moja kabla,
Twari dufite sortie yo kuja i Kamanyola munani abo muri Horebu.
Tulikuwa na msafara wa Injili Kamanyola, sisi watu wa Horebu.
Hari ukuntu ntari numvikanye nawe.
Kuna jambo ambalo tulikuwa tunaelewana naye.
Ndangize kuri veille y'uko iyo umunsi tugenda,
Kwa usiku kukuche twende,
umutima urangora nyine numva ko ntoja muri sortie ndatengeneje nawe.
Nikasikia moyo unanisota, nikasikia sitoweza kwenda kwa msafara wa Injili pasipo kutengeneza naye.
Musanga mu cyumba 20h.
Ilikuwa kama saa 2 za usiku, nikamkuta chumbani.
Ngeremo turaganira ndirega mubwira nyine ibyo byose nakoze ibiki.
Nilipofika tukazungumza na nikatubu, nikamwambia yote niliyoyafanya.
Arambabarira kandi avugana na papa nawe abimubwira ko nasabye imbabazi.
Akanisamehe mpaka akamwambia, akamuita baba yangu akamwambia nimemwomba msamaha.
Iryo joro turaganira cyane.
Usiku huo tukazungumza naye sana.
Ageraho ambaza ikibazo.
Akafika nafasi akaniswali neno.
Arambaza ngo ati ubu agize ibyago agapfa,
Mpaka akaniuliza, hivi ikifika ninakufa,
ngo saba abana nyine ni gute twabagenza?
Utaweza ukafanya nini kuhusu watoto?
Ndamubwira nuko nta nyine nta ntibyabaye.
Nikamwambia asante kwa sababu haikuwa
Ariko
kwa sababu, lakini
maze gukura kandi dufite n'umuryango mwiza bubaho.
Ngalawa hayo unayoyasema ya kufikia, lakini tayari nimeshakomaa na tuna jamaa nzuri, wanaweza wakaishi.
Arambwira ambwira ijambo.
Akaniambia neno,
Arambwira ngo aba bana bose,
akaniambia hawa watoto wote,
ngo aramutse apfuye,
ikifika anakufa,
ngo nzamufashe ngo ntitukabatanye.
Akaniambia unisaidie, msitapanye watoto wangu.
Nibagira ibihe byiza bazabane bose,
Zikiwafikia maisha mazuri yawe wakiwa pamoja,
kandi nibagira ibihe bibi babisangire.
Na yakiwa maisha mabaya basi wayaishi pamoja.
Ariko ikintu cyo kugenda tumutangira abana biwe,
Lakini hali ya kwenda mkitapanya watoto wangu,
yageze aha arakimbuza.
Amenikataza.
Arambwira kubera ko nje nahoze nkura nakuze kuva ndikiri mutoya ntabwo twabanye na papa, abana bose ntabwo babanye nawe.
Akaniambia, Tuseme sisi tumekomaa mbali na baba yetu, sisi wote tuseme.
Namenye papa neza kumumenya afite imyaka 8.
Nimemfahamu kumjua vizuri baba yangu nikiwa na miaka 8.
N'aba bato bazamubona amezi 2 akagenda akagira kandi nk'imyaka 2.
Na hata hawa watoto wadogo tunampata nyumbani kama miezi 2, anaenda nafana kama miaka 2.
Ariko twahagaze neza mu gihe cyose twari turi kumwe.
Lakini ingalawa hakuwepo, tumesimama vizuri.
Hari n'akantu nari nkeneye kuvuga.
Na kuna jambo lingine ambalo ningelisema.
Hari ukuntu abana bazakorogana n'umubyeyi ibi bisanzwe.
Kuna ukawaida inafika wakati watoto wanakorogana na wazazi,
Ariko uburyo mama yabikemuragamo
lakini hali ambayo mama alikuwa akitatua mizozo hiyo Ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa imenishtua sana,
bwari uburyo bwantangaje cyane. Kandi nabitekereje ubu ngubu amaze gupfa.
Na nimeiwaza sana wakati amefariki.
Yakaza akemura ibibazo mu buryo bwa gikristo.
Alikuwa na hali yake ya Kikristo ya kutatua mizozo.
Gukizwa kuriya ni byiza cyane.
Mnajua kuokoka ni jambo nzuri sana.
Mama akenshi iyo twakoraga amakosa,
Mara nyingi tulikuwa tukifanya makosa,
Ikintu atagiraga, ntiyagiraga n'ikintu cyo gukubita abana mu nzu.
Hakuwa hata anazoea kupiga watoto nyumbani.
Ariko igihe nakoraga ikosa,
Lakini kila tulikuwa tukifanya kosa,
cyangwa Joyeuse cyangwa undi,
ama Joyeuse ama mwingine,
mama yari agira puissance y'ijambo.
Mama alikuwa na uzito wa neno.
Yakubwiraga amagambo kuri ibyo wakoze,
Alikuwa akikuongelea kwa ujasiri wa neno kwa kile ulichokifanya, unajisikia kukubali,
ugatsindwa, ugatsindwa ukagera aho wenyine umusaba imbabazi.
Unakubali mpaka unaomba msamaha mwenyewe.
Kandi aya magambo ntabwo yayavugaga mu buryo butari bwo.
Na hakuwa anazungumza maneno hayo kwa hali ambayo mbaya tuseme,
Nta nubwo yayavugaga mu buryo bwo kuvuga nabi.
Na hakuwa anayasema kwa matamko mabaya ama maneno mabaya, lakini alikuwa akituambia na gisi inapaswa iende.
Yakubwiraga ukuntu bigomba kugenda, ugatsindwa, warangiza wenyine ukamubwira.
Alikuwa akikwambia kanuni ya maneno mpaka unajisikia kukubali.
Iyo niyo qualité namukundiye, kandi n'ukuntu yasengaga cyane.
Hiyo pamoja na hali yake ya maombi ilikuwa vitu ambavyo nilikuwa navipenda kwake.
Mama yari umukiranutsi.
Mama alikuwa niseme mkamilifu.
Nuko nyine abantu batekereza yuko novuga gutyo kubera ko ari mama,
Najua watu wanadhani nasema hivi kwa sababu ni mama yangu, lakini siyasemi kwa sababu ni mama yangu,
ariko ntabwo mbivuze kubera ko ari mama. Mbivuze ibintu nzi.
Nayasema kama mambo ambayo nayajua.
Kandi ikindi, aba bana bose ntibari kubura icyo bavuga,
Tena mnajua hawa watoto wengine hawangekosa neno la kusema,
kubera ibintu by'umwanya,
lakini kwa kuhofia muda
nta jambo babaha, ariko nari nabavugiye.
huenda hawatowapa neno. Basi nimesema nafasi yao,
Kandi bari babivuze yuko ndibuze kubavugira bose.
Na walikuwa wameniambia kwamba nitasema kwa niaba yao.
Ibo bonyine ubwabo bari bambwiye nyine
Hata wao peke yao walikuwa wameniambia
yuko nobabwira gusa ko mama ari ahantu heza kandi abana bakomeye,
walikuwa wakiniambia niwaambie kwamba mama sasa yupo mahali pazuri na watoto wanaimarika,
kandi nta kibazo bazogira mu buzima.
Na kuwahakikishia kuwa hawatopata shida katika maisha.
Agire iruhukiro ryiza.
Mu bihumbi
Mke wangu tumefunga ndoa 2001.
Ubwo nari nje mvuye Kisangani ngeze mu rugo.
Nilikuwa natoka Kisangani nafika nyumbani, na wakubwa wangu wakanisisitiza kuoa,
Kandi koko niko byari bikwiriye, nanjye sinari muto yo kudashaka.
Na kweli ilikuwa inafaa hivyo, sikuwa mtoto tena.
Baramushingira, aba ari we nkunda muri kariya karere ka Minembwe.
Nikampenda kwa nchi yote na wakanifanyia ndoa hivyo.
Mbona ari we ugomba kuba umugore wanje,
Nikaona ni yeye anastahili kuwa mke wangu,
tukabana akazambyarira abana.
Tunaishi pamoja na analea watoto wangu.
Ndamushaka mugeza mu rugo rwacu.
Nikamuoa, nikamleta nyumbani kwetu.
Imirimo nta umuntu wabura ibyo avuga umugore wiwe.
Mnajua kweli, kufuatana na matendo hakuna mtu ataweza kosa neno la kuzungumza kwa ajili ya mkeo,
Kandi ntawe wavuga umugore wiwe nabi.
Na hakuna mtu ataweza kuzungumza vibaya mke wake.
Habe n'abaza barwana n'abagore iyo babapfushije baza bavuga nabi.
Hata wale wanaopigana na wake zao siku wamekufa wanasema vizuri kwao.
Niyo mpamvu mpina amagambo yiwe,
Ndio maana nitakuwa mfupi,
kuko muzi cyane
kwa sababu namuelewa zaidi
kuruta wenda abavandimwe we,
kuliko hata ndugu zake
ndetse n'abo tuvuka, habe n'abana banjye.
na hata ndugu zangu pia, Mpaka hata kuwazidi watoto wangu.
Hari ukuntu ugiye muzi cyane.
Kuna hali ya kibinafsi nayomjua mimi.
Uyu mugore
Mke wangu
twabanye neza.
Nimeishi naye vizuri.
Kuva mushatse, ubu tugize imyaka 23.
Tangu nimuoe Ni miaka 23 sasa.
Nta munsi twarwanye.
Hakuna hata siku moja tuliwahi kufarakana.
Nta n'umunsi twakoroganye ngo bitwara iminota ingahe hatagize ubihana.
Hakuna hata siku tumewahi kukorogana naye ikabeba dakika ngapi hivi.
Umugore wanjye wakoze ubwawe ni mushiki wanjye.
Mke wangu ulikuwa ukizani ni dada yangu,
Kandi yari inshuti yanjye.
Na alikuwa rafiki yangu,
Ubundi kandi namufata nka mama,
na nilikuwa wakati mwingine namkamata kama mama yangu,
kuko twashakanye ndafite mama,
kwa sababu nimemuoa nikiwa sina mama,
nawe ntiyari afite nyina, yari yaramupfushije.
Naye pia alikuwa tayari amemfisha mama yake.
Ni ukuvuga ngo twembi
Kusema sisi wawili
twumvikana yuko tugomba kubana neza.
Tukakubaliana kwamba tutaishi pamoja vizuri.
Ni ukuvuga ngo nari se,
Nilikuwa kama baba yake, nilikuwa kaka yake, nilikuwa mume wake, Nilikuwa pia rafiki yake, na yeye hivyo hivyo alikuwa kwangu.
nari musaza we, nari umugabo we, nari n'inshuti ye. Nawe nuko yari ameze. Nta muntu wahishaga undi ikintu yabonye.
Hakuna mtu angeweza kumficha mwingine kitu alichokitambua.
Nari muziho ibintu by'ubutwari bwe.
Nilikuwa najua ushujaa wake,
Ntiyagiraga ikinyoma.
hakuwa nasema uongo,
Kandi nanjye nicyo kintu nanga.
na mimi nachukia uongo,
Niyo mbesha umuntu umutima wanjye uzundya.
na hata nikiwahi kumdanganya mtu moyo wangu unanisonga
Nzawukira ari uko ngiye kumubwira ngo nari nakubeshye.
mpaka niende kumwomba msamaha, nimwambie nimekudanganya.
Nawe niko yari ateye.
Na yeye alikuwa hivyo hivyo.
Mvuga amagambo make.
Kawaida yangu nasema maneno machache, na yeye alikuwa hivyo hivyo.
Nawe niko yari ateye. Ntiyogeza amagambo mu bantu benshi.
Kweli kwa umati wa watu hangeweza kusema maneno mengi.
Kubera ibyo ngibyo,
Kwa ajili ya hayo sasa,
hari ijambo namubwiye
kuna jambo nimewahi kumwambia wakati nimemuoa.
nkimushaka. Nkimushaka namubwiye ubuzima bw'umuryango wacu.
Wakati nimemuoa nimemwelezea maisha ya jamaa yangu.
Yari atarabyara n'umwana n'umwe.
Alikuwa hajazaa hata mtoto mmoja.
Mubwira yuko natwe
Nikamwambia kama na sisi,
data yapfuye mfite imyaka 14.
baba yangu amefariki nikiwa na miaka 14.
Aba bakuru banjye nibo bari bakuru.
Hawa wakubwa wangu ndio walikuwa wakubwa.
Nabo ntibari bakuru cyane kuko bahagaze babashingira bakiri bato.
Nao hawakuwa wakubwa kwa sababu walikuwa wakiwafanyia ndoa wakiwa wadogo.
Aba bombi nibo bari bashatse
Hao wawili ndio walikuwa wameoa
na mushiki wacu.
na dada yetu.
Nibo data yasize ashingiye.
Ni hao baba ameacha wakiwa katika manyumba zao.
Abandi bose twashingiwe nabo,
Wengine wote tumewahi kufungiwa ndoa na wakubwa zetu, ni hao wametulea.
nibo batureze. Ni ukuvuga ngo aba bakuru banjye
Kusema hao wakubwa wangu
nibo ba data,
wakati mwingine ni baba zangu,
kuko nibo batureze.
kwa sababu ni wao wametulea.
Uyu mushiki wacu w'umuherezi,
Huyu dada yetu wa mzaliwa wa mwisho kwetu,
data yapfuye yonka,
baba amekufa akiwa ananyonya,
dusigarana na mama,
tukabaki na mama yetu.
asigarana twari 10 twese mu nzu.
Tulikuwa 10 kwa jamaa,
Ariko muri iryo 10,
lakini katika 10 hilo
hamwe na mama w'11,
pamoja na mama yetu wa 11,
na pasiteri nawe yari amaze kugira abana babiri.
Pasteri alikuwa tayari na watoto wawili.
Urumva wari umuryango w'abantu 13.
Tulikuwa sasa ni jamaa ya watu 13.
Ariko baba abagabo
Wakawa wakasimama kiume,
baravuga ngo bazoturera,
wakasema watatulea.
baraturera,
Wakatulea,
turakura,
tukakomaa,
baradushingira,
wakatuowesha, tukawa wanaume.
tuba abagabo. Bose nubwo harimwo bamwe batambutse,
Ngalawa wamoja wametuacha,
ariko abasigaye nanone twahagaze nk'abagabo mu rugo rwacu.
lakini waliobaki tumesimama kiume katika jamaa.
N'abashiki bacu umwe yaratambutse,
Na katika dada zetu kuna mmoja ametuacha, na mkubwa wangu mmoja, na mdogo wangu aliyekuwa ananifuata.
na mukuru wanjye umwe, na murumuna wanjye wa Ariko bashiki bacu babiri dusigaranye
Lakini dada zetu wawili ambao wanabaki,
twabanye neza nabo.
tulikuwa tunaishi vizuri nao,
Ubu n'ubundi bwo twasa twabafata nk'abana bacu.
kwa sababu wao tulikuwa tukiwashika kama watoto wetu.
Icyo nshaka kuvuga ni iki rero: maze gushaka uyu mugore,
Nachotaka kusema ni hiki: nilipomuoa mke wangu,
namubwiye ubuzima bw'umuryango wacu,
nimemuelezea maisha yetu,
mubwira yuko twarezwe n'abakuru bacu.
nikamwambia kama sisi tumelelewa na wakubwa zetu.
Ndamubwira ngo icyo ngusaba ni iki:
Nikamwambia ninachokuomba ni hiki,
nkubwiye utarabyara,
na kuambia kabla hujazaa,
nunabyara abana bawe,
na hata ukizaa watoto wako,
abana bawe wakuye mu nda yawe,
watoto wako ambao umezaa mwenyewe,
ntukabahe agaciro kurusha abana b'abakuru bawe.
usiwahi kuwapa thamani kuliko watoto wa wakubwa zangu.
Bose uzabafate nk'abana bawe.
Wote uwashike kama watoto wako.
Yari akiri muto,
Alikuwa bado mdogo, lakini akayasikia.
ariko arabyumva. Ngira ngo none ntiyabyumvise, kuko twe twashakiraga mu nzu z'abakuru bacu,
Nikazani hakusikia, kwa sababu tulikuwa tunaoa katika, tunaleta wanawake kwa nyumba za wakubwa zetu, wanaishi pamoja na wengine, na hao walikuwa kama vile mama yao makuu tuseme.
bakabana n'ababakeba babo, ari bo ba nyirabukwe, babana neza kugeza batetse nabo baba abagore.
Wakaishi nao vizuri mpaka wakafanya nyumba zao wakawa wanamke.
Icyo mvuga ni iki rero: umudamu wanjye yaje kunemerera,
Nachosema ni hiki, mke wangu alikuja kunikubalia,
Kuko twabivuganye.
Akafanya kama tulivyosikilizana.
Nta munsi n'umwe yafashe Moise cyangwa Nyabavugwa cyangwa bariya bandi bose
Hakuna siku ameshika Moize ama Nyabavugwa ama wengine watoto
ngo abarutishe abandi.
Na awachukue kuwafanya zaidi ya wengine watoto.
Bose yabafashe kimwe.
Aliwatia nafasi ya thamani moja.
Ankundira umuryango.
Akaipenda jamaa yangu.
Icyo kintu nagaza kimushimira buri.
Hicho kitu nilikuwa kila mara nikimshukuru kwa hilo.
Kandi Naravuze nuko urupfu rubinyuzemo.
Nilikuwa nimeaidia ingalawa mauti imeingilia.
Naravuze ngo nzogushakira kado izo n'abantu bose bazoyumva bazumva ko ari ibitangaza.
Nilikuwa nimeaidia kumfanyia gifti ambayo kila mtu atasikia ataiona kama ajabu.
Ariko agiye bitarakunda.
Lakini basi anaenda kabla sijayafanya.
Ikindi,
Tena,
iyo navuga ngo ntabwo yigeze ambera imbogamizi yo gutanga ikintu.
Hajawahi kuwa tatizo kwangu nikitaka kutoa kitu.
Burya umuntu ashaka gutanga ikintu ukavuga ngo mbwire umugore, wamubwira umugore akazana agashaka kwitanga imbere ngo ikintu kigende.
Kama vile unataka kutoa kitu unasema acha nimuulize mke wangu, na halafu anakwambia hapana, hiki hakiwezekani.
Nogitanga mu ikanisa, nogiha umuntu, iyo mubwiye gusa, azambwira ngo bikore.
Nikikitoa kanisani, nikimpa mtu tu, nilipomwambia tu, Alikuwa akiniambia ifanye hivyo.
Ntabwo yigeze anitanga imbere mu bintu byo gutanga.
Hajawahi kuwa shida kwangu katika hali ya kutoa.
Arera abana bose kimwe.
Akawalea watoto wote kwa hali moja,
Ndetse utavuze ngo abo bo mwa data,
pasipo kusema tu watoto katika nyumba ya baba yangu,
n'abandi bose bigiye hano benshi bagiye baba mu rugo.
Na hata wengi waliokuja somea hapa wamekuwa wakipita nyumbani mara nyingi, na hawakuwa wanaishi kwetu wamoja,
tutanabapangiye, ariko bakaza mu rugo bakabwisanzuramo.
Lakini walikuja na kujisikia huru kwetu.
Ngasanga agira inshuti z'abantu azagaburira mu rugo n'abandi azaheza amafaranga iyo ntazi.
Nakuta ana marafiki ambayo anawalisha na wengine hata anawapa pesa mahali ambapo sijui mimi.
Ubu bamwe bari kumpamagara bari hanze,
Hivi wamoja wananiita wakiwa huko Ulaya tuseme,
bakambwira ibyo yabakoreye biga hano.
Wakiwa nchi za magharibi wananiambia vile alivyowafanyia akiwa huko.
Abandi bari mu yandi maprovensi,
Wengine wanapatikana katika majimbo mengine Na hata nchi hizi za Afrika.
n'abandi bari mu bihugu bya Afurika. Bose bakambwira ibintu yagiye abakorera.
Wananiita na kuniambia mambo ambayo amewahi kuwafanyia.
Aba bana bacu,
Hawa watoto wetu
nagaza nsanga ni bari inshuti ziwe kundusha,
walikuwa rafiki zake zaidi ya mimi,
kandi arije dusangiye amaraso.
Na ni mimi tulikuwa kama tunachangia damu.
Ariko ndamushimira ubwo butwari yakoze,
Namshukuru kwa ushujaa huu alioonyesha,
urukundo yankundiye umuryango,
kwa upendo alioipenda jamaa yangu.
Ariko nanjye nakundaga umuryango we.
Hata mimi nilikuwa napenda sana jamaa yake,
Umuryango we n'uwacu.
Jamaa yake na yangu.
Rimwe na rimwe bagaza babona uko nashatse kwa ba muyomba,
Mara moja watu walikuwa wakisema ni kwa sababu nimeoa kwa jamaa ya wajomba wangu,
turavukana.
Ni kama vile tuko wandugu,
Turavukana cyane nabo,
tuko wandugu sana,
kandi batubyariye abantu benshi mu muryango wacu.
Na wametuzaia watu wengi katika jamaa yetu,
Uhereye kuri ba mukakuruza,
tangu mababu huko,
na mukaka,
tate yangu, mama yangu na mke wangu,
na mama, n'umugore wawe, bose bari mu nzu y'Abasama.
Wote walikuwa wakitoka katika jamaa ya Wasamaa.
N'izina ryanjye muzamwumva ko ariyo riva.
Mnasikia hata jina langu linatoka huko huko.
Kuko nta Musama urindusha urubaye.
Sijawahi kusikia kama hakuna Msamaa ambaye ananizidia mbali ya jina hilo.
Ngarukiye aho ngaho kuvuga amagambo ye.
Naishia hapo kumsema yeye,
Ni menshi sinabivuga.
Ni mengi, siwezi kuyasema yote.
Ijambo rya kabiri ni iri.
Neno la pili ni hili.
Ndashaka gushimira abantu.
Nataka kuwashukuru watu.
Ndashimira abantu bose bari hano,
Nashukuru watu wote ambao wanapatikana hapa, jamaa zote,
imiryango yose, amoko yose.
Kabila zote.
Ndashimira abantu bari muri ibi bihugu bya Afurika,
Nashukuru pia watu ambao wanapatikana katika nchi za Afrika,
b'inshuti zanje nari nzi,
ambao ni rafiki zangu nilikuwa nawajua, na wengine ambao sikuwa nawajua,
n'abandi ntari nzi, kumbi bantekerezaga,
na walikuwa wananiwaza mimi Pasipo mimi kujua.
ndabizi ko bantekereza. Ndashimira abantu bose bari muri ibi bihugu by'Uburaya
Nashukuru wenye kupatikana katika nchi za magharibi,
na Etazuni,
nchi zote za kusema na USA.
Bari hariyo abantu benshi.
Kuna watu wengi.
Nyuma y'urupfu rw'uyu mudamu,
Baada ya kifo cha mke wangu,
nahamagawe n'abantu nzi n'abo ntazi,
nimeitwa na watu ambao nawajua na wengine nisiowajua,
Bose bampa pole.
Wote walikuwa wakinipea pole.
Nyuma ya pole,
Baada ya pole,
bakora mu mifuko yabo.
Wakagusa katika mifuko yao.
Uhereye kuri Haut-Uele aho narindi.
Tangu huko Haut-Uele ambapo nilikuwa,
Ndashimira cyane abayobozi banjye.
Nashukuru sana viongozi wangu.
Viongozi wangu wamenisaidia sana kupiganisha kusudi nipate feuille de route.
Abayobozi banje baramfashije rwose kugira ngo mbone urupapuro rw'inzira.
Leo kupata feuille de route kusudi upate autorisation ya.